Welcome back again, my great fans, and today nataka kukupe update vile mambo imekuwa hapa hivi Kenya, na tukianza, Dennis Itumbi ameweza kuwa heckled at a burial ceremony. Alikuwa at a burial ceremony addressing mourners at mazishi ya KK, that content creators, but ameweza kupatana na uongo na one time chat. Watu hawataki kusikiza hizi propaganda za William Ruto ama mtu yeyote anashirikiana na William Ruto. Can you look at this video and kindly subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Jambo la mwisho.
Naomba tafadhali. Tusikilizane.
Sawa. Hiyo ni sawa.
Tumepea wale wengine nafasi waongee.
Hiyo ni sawa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Hii familia kama
As you have seen, my fellow Kenyans, huyo ni Dennis Itumbi. And now twende pale hivyo Garissa. Governor of Garissa ameweza kusema ya kwamba SHA haifanyi kazi, so hawa watu wanakuanga wakitubeba ujinga sana kwa government. Ameweza kupea a madam 1000 Kenyan shillings na akamwambia ya kwamba aende akatibiwa katika private hospital, SHA haifanyi kazi, na ujue this governor anashirikiana na William Ruto. Can you look at this video?
Shika pesa. Lakini nasema nenda kwa Daktari Amal utibiwe mara moja. Kutoka Nairobi. Hakuna mambo ya SHA hapa. Kuna kwa kitu. Mimi nikwambia siku mingi, wewe kama unapenda kutibiwa utibiwe, lakini wewe kama unapenda kutibiwa marangi. Hiyo shika pesa. Lakini nasema nenda kwa Daktari Amal utibiwe mara moja. Kutoka Nairobi. Hakuna mambo ya SHA hapa. Kuna kwa kitu. Shika pesa. Lakini nasema nenda kwa Daktari Amal utibiwe mara moja. Kutoka Nairobi. Hakuna mambo ya SHA hapa. Kuna kwa kitu.
You have seen, my fellow Kenyans, huyo ni governor of Garissa, ashapea huyo madam 1000 Kenyan shillings, ni vizuri sana, but ameweza kusema ya kwamba SHA haifanyi kazi. So my fellow Kenyans, ukuwe ukijua ya kwamba SHA haifanyi kazi, akina Aden Duale ndo wanakula hizo pesa. Now tukienda pale hivyo Nakuru, a resident of Nakuru is an aspirant leader, MCA aspirant, ameenda kutetea Susan Kihika ati kusema ya kwamba Susan Kihika anafanya kazi nzuri pale sana hivyo Nakuru na anafaa tuta, but ameweza kupatana na chat za one time mazee na kuambiwa aweze kutoka toka hivyo kwa podium juu Susan Kihika hakuna kazi amefanya na anafaa aweze kutolewa mamlakani hapo hivyo 2027. Can you look at this video?
Anatoa complain. So mi niko hapa kushukuru Gavana Susan Kihika. Namshukuru kwa sababu Nakuru County is ranked number 1 in Rift Valley Province. Hakuna kitu mnaweza tuambia gavana ametenda na hakuna kwenye naenda. Gavana ametenda na ametenda. Nakuru iko na score ya 87. Hakuna gavana ni two.
My great fans, that's compilation of how today's has been happening across Kenya. UDA leaders wameweza kuwa embarrassed kabisa. Mambo inaendelea kuchemka kabisa to these government leaders. Wanaendelea kuwa heckled kila place, kila rally, kila event ambayo wana attend. Na my great fans, as you have seen, things are moving so fast because we are coming to 2027 election. Only some months zimeweza kubaki, and as you have seen, these leaders wana associate na William Ruto wameanzia kutengwa na Kenyans. And as you have seen, like those Dennis Itumbi, Dennis Itumbi amekuwa mstari wa kwanza kusupport William Ruto, is like a William Ruto advisor in everything, ndo aliweza kuadvise William Ruto waweze kuweza kuimpeach this Rigathi Gachagua. Mkumbuke ya kwamba this Dennis Itumbi is from Mount Kenya region and wameweza kushirikiana na William Ruto kutoa miradi ambayo miradi hiyo hakuna Mkenya anayoiona. As you have seen, fellow Kenyans, maana ya kina Dennis Itumbi kukua heckled kila place wanapoenda ni maana moja kama hii ya SHA. Unaona ya kwamba SHA haifanyi kazi. Huyo ni governor of Garissa ashasema ya kwamba SHA haifanyi kazi, and government yenyewe inasema ya kwamba SHA inafanya kazi, and this thing ndo inafanya Kenyans kutoamini this government na kuona ya kwamba wanaendelea kunyanyasa wananchi kuliko waweze kushughulikia maslahi yao. Now my fellow Kenyans, some Kenyans are like all Kenyans wanasema ya kwamba hadi afadhali NHIF kuliko this SHA. Mjue SHA kitu cha kwanza pesa zinatolewa pale hivyo kwa your salary cha lazima, but NHIF ni wewe ulikuwa unaenda kulipa mwenyewe, but as you are employed lazima uweze kutolewa. Pia lazima uweze kutolewa house levy. Wakati wa Uhuru Kenyatta hakukuwa na house levy, fellow Kenyans. Tax imeweza kupanda. Wakati wa Uhuru Kenyatta ilikuwa imeshuka shuka kiasi, and my fellow Kenyans, economy inaenda kuzorota. So hii ndo maana every leader ana associate na William Ruto anapatana na one term chat. Karibu hata apigwa, my fellow Kenyans, hata isipokuwa ni bodyguard wanazuilia those leaders in events, mazee inaweza kuwa mabaya sana. Usikia wameweza kupigwa vita mwingine mbaya. And ni kuonyesha ya kwamba for now ground imeweza kuchoka, imeweza kuchoka kabisa, haitaki kusikiliza hizi mapropaganda, wanataka wafanyiwe kazi, uchumi ishuke. Kama ni kuambiwa uchumi inashuka, kama ni kuambiwa fuel inashuka, usikie by tomorrow imeshuka, kama ni kuambiwa nini. And my fellow Kenyans, this strategy of William Ruto inasemekana ya kwamba like this time unaona ya kwamba everything is up, everything is up. Anataka coming towards 2027 aende akireduce kiasi, akireduce kiasi, like unaweza pata unga is 135, but ikifika 2027 ameweza kuireduce hadi 90. Do isemekane ya kwamba William Ruto amereduce, do 2027 tukimchagua atareduce kabisa. So my great fans, those strategies is USA kuconfuse Kenyans, wakae macho, wakae rada. And 2027, as I always tell you, kura yako ndo siri yako, chagua mwenye unapenda, and fellow Kenyans, mwenye anajua ataweza kuleta change. So my fellow Kenyans, that is what has been happening. UDA candidates ama William Ruto leaders mazee hawapumui in every sector, in every corner in Kenya. Hawapumui, hata wakitembea na njia wanaenda wakijificha, aibu kubwa sana. Others UDA leaders wanajajaruka, wanatoka from UDA, wanasema wataunda chama chao. And fellow Kenyans, hivyo ndivyo mambo itakuwa, because these leaders wanashirikiana na William Ruto tangu wakati wa finance bill kupitisha. Kenyans walikuwa na lawama na these leaders wanashirikiana na William Ruto, pia wakakuwa na lawama na this UDA party. Yani UDA party ikionekana it's like a taboo, fellow Kenyans, na hii ni vibaya sana. So thank you for watching my channel. Continue subscribing if you haven't subscribed, if you have new viewer. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again, thank you.